Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, Raila Amolo Odinga anapokea kivumbi upande wa Sudan. Raila Odinga decided to go South Sudan ili aweze kuenda kuleta amani. And don't forget, hapa nchini Kenya mambo yanachemka, mambo hayaendi sawa, and Raila Odinga anakimbia pale fanya mediation. So guys, hapa nchini Kenya tuko na mambo mengi yanakumba wa Kenya. Tuko na mambo mengi ambayo pia utakuja kuona kwamba kati ya William Ruto na Raila Amolo Odinga ndani ya serikali yake ambayo pia inaumiza wa Kenya. So in the same same video tunaenda kuangalia jinsi ambavyo Nuru Okanga is trying to explode in anger kwamba Ireri, mkuu wa majeshi, amemtishia anataka kumweka ndani kwa sababu unajua pale Jacaranda tuko na bunge la wananchi na mambo yanafanyika pale ni mengi zaidi. Hao watu wanajaribu kukosoa serikali. So William Ruto, it's like ameshikana na Ireri, mkuu wa majeshi, then Vince or to signal him aweze kusomea wa Kenya kwamba waachane na hii story ya kusema kwamba Ruto must go. And now hawa majamaa wameendelea. Even Rigathi Gachagua yesterday pia aliendelea na Ruto must go. So kwa hii video tunaangalia jinsi ambavyo Raila Amolo Odinga amekuwa heckled upande wa Sudan, na tuangalie Nuru Okanga anatuambia nini. Anajaribu kuexpose wale wanapolisi ambao wanajaribu kumpigia pigia masimu. Unaona watu wangu. So kwa hii video don't try to swipe up. So kabla tuendelee, ensure ume like video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila kusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unaenda kuchukua ku like video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee, akupiganie kwa kila kitu. Siku ya Sunday leo ukilike video aweze ku make sure una prosper ndani ya maisha yako. Kwa hivyo guys, without wasting time, I want to first of all to listen to Raila Amolo Odinga speech baada ya kuweza kuwa heckled upande wa Sudan. Kisha tuangalie Nuru Okanga. Sikiza.
Went to Juba, South Sudan, as an envoy of IGAD. President Ruto had spoken to President Museveni of Uganda, Prime Minister Abiy of Ethiopia, and President Omar Guelleh of Djibouti. This is because of the deteriorating security situation in South Sudan. So I went to Juba and had a meeting with the President Salva Kiir of the South Sudan in his office. You know that recently the first Vice President, Mr. Riek Machar, has been put under house arrest. Him and his wife and a number of other people. This is what concerned the leadership in the region. The situation in South Sudan is explosive and can explode any time. So I had a lengthy discussion with President Kiir, who told me about challenges they're facing, that there was a killing of a general and about 10 other people in the town of Nasir in the Upper Nile. And this is what they are actually investigating. And because of this, he said that Vice President Dr. Riek Machar had been placed under house arrest as they continue with their investigations. From Juba, I mean, I asked to be allowed to talk to Dr. Machar, but they were not able to allow me to see him. He said they recommended that I meet with President Museveni. So from Juba, I went to Entebbe and had a meeting with President Museveni. I reported to him what I had found in South Sudan. And after lengthy discussions, he said he was going to get in touch with President Kiir. So we agreed that I would go back to Juba later. So I've come back here, and I just want to say that it is a work in progress. I'm going to make a report To President Ruto and Prime Minister Abiy and President Guelleh of my findings in South Sudan. The situation requires international attention. I'm happy with the UN for getting engaged in what is going on in South Sudan. I think it is a situation that warrants intervention by international community. Thank you.
If you can say it in Kiswahili.
Maybe before that, first, is it that Machar is linked to the killings of the general and the 10 other people? And also, when are you going back to Juba for the other negotiations?
They have not said that Riek is involved. They're saying that some of his supporters, but they say that some militia who are linked to him, but they have not actually made a direct connection between him and the killing of the general. So we hope that they're going to finalize this matter as quickly as possible. They say that when I go back to Juba, they will allow me, but I've said I will only go back to Juba if they allow me to meet with Dr. Riek. And I don't want to tell you right now when I'm going to go back to Juba.
Okay. Katika lugha ya Kiswahili.
Jana nilienda huko Juba, Sudan ya Kusini. Vile mnavyojua hali ya usalama katika Sudan ya Kusini imedhoofika kwa sababu ya tofauti baina ya viongozi huko. Juzi makamu wa rais wa Jamhuri ya Sudan ya Kusini Dr. Riek Machar alishikwa, aliwekwa kizuizini, yeye pamoja na mke wake. Inasemekana ati juzi moja wa jemidari moja na karibu watu 10 waliuawa katika mji wa Nasir ambayo iko kaskazini ya South Sudan, ambayo wanaita Upper Nile, karibu na mji wa Malakal. Sasa wanasema wanafanya uchunguzi na kuna washukiwa ambaye wanasema walihusika na mauaji haya. Hawajasema kama Dr. Riek mwenyewe alihusika, lakini wakati huu naweza kusema ati hali ya usalama katika Jamhuri ya Sudan ya Kusini inatatanisha sasa. Na mimi mwenyewe nilijaribu nikauliza kama naweza kukubaliwa niongee na Dr. Riek Machar, lakini hawakuniruhusu kufanya haya. Nilipotoka kule Juba nikaenda kule Entebbe kukutana na Rais Museveni, nikamwarifu juu ya yale ambayo mimi mwenyewe nilishuhudia kule katika Sudan Kusini, kukubaliana na yeye ya kwamba nifanye mpango baadaye tena kurudi huko Sudan Kusini. Sasa mimi sasa nitatoa ripoti kwa Bwana Ruto, na vile vile nitaenda kuonana na Waziri Mkuu wa Ethiopia Bwana Abiy na Rais wa Guelleh wa Djibouti. Mimi nataka kutoa shukrani sana kwa Umoja wa Mataifa kwa kusimama na watu wa Sudan Kusini. Naweza kusema hali haya sasa inatisha usalama sio tu kule Sudan Kusini, lakini eneo hii yote ya Afrika Mashariki. Maanake unavyojua kama usalama imedhoofika au zorota kule Sudan Kusini, wakimbizi wa kisiasa wengi watajumuika hapa Kenya na Uganda. Kwa hivyo tumekubaliana na Rais Museveni kwamba yeye pamoja na Rais Ruto na rais na Waziri Mkuu Abiy wachukue hatua ya kuweza kupatanisha wale ambaye wako katika hii mzozo kule Sudan Kusini.
6,000 na Baba Care. Chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tukupee namba yetu ya M-Pesa, ututumie 6,000 yetu. Vijana oye! Vijana ria! Vijana tibim! Vijana oye! Namba 2, chukua hiyo manifesto yako, pea Ruto, tutibiwe bure, kwa sababu ni ajenda ulikuwa umetuambia na uko ndani. Chukua hii ajenda yako, upee Ruto, uunganishe watoto wetu wasome free, wasifukuzwe school fees from nursery to university. Si tuko sawa nyinyi wananchi? Si baba ako ndani na sasa alikuwa na manifesto na alikuwa ametuahidi 6,000 free education na baba care. Achukua apatie Ruto au manifesto akuje kwa Ruto tupate 6,000 tusome free na tutibiwe free. Hapa nimesema mbaya? Si baba ako ndani? Sasa tutagonjeka tukate na baba ako ndani, na sisi ni watu wake, tunataka tutibiwe free kwa sababu baba ako ndani, si ndio? Namba 2, nataka niseme hivi, nyinyi wananchi, nyinyi venye mko hapa, Kenya iko na shida. Kenya iko na shida 90%. Na jana mliona mkubwa wa majeshi akitoka akasema ya kwamba ati ukisema Ruto must go utashikwa. Sisi tuko sawa, tuwekwe ndani. Kazi ya kusema Ruto must go sio ya Wairiri, Kahiriri ama Wairiri. Hiyo sio kazi yako. Hata Ogolla alikuwa hapo. Mwanajeshi yoyote hafai kuhusika na siasa. Nyinyi ni kulinda nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaambie, katika jeshi yetu ya Kenya tuko na shida. Kama wewe ni Mjaluo, Mkikuyu, Mkisii, Mkamba, uko na shida pale kwa jeshi. Kuna wengine wanajeshi nimemeet nao leo. Hairiri alienda peke yake kuongea hiyo kitu, kwa sababu Ruto anataka kwenda Mount Kenya, anajua Mount Kenya wataiba Ruto must go, anataka akienda huko wasiimbe Ruto must go. Ruto must go home. Hairiri, I want to tell you, Ruto must go home. Ruto must go home. Upende usipende, wewe keep quiet. Mimi nataka niseme hivi, mimi kama Nuru Okanga, sisi kabila zingine tuko na shida. Ruto amefuta watu wetu pale kazi, amenyang'anya vyeo watu wetu, amepea watu wake. Na sisi hatuwezi kubali ati mwanajeshi akuje kudictate. Tuambie wewe Hairiri ulikuwa umepanga nini? Kazi yako sio kazi Hairiri. Keep quiet. Kairiri. Eh? Kairiri. Kahairiri. Hairini. Airini ama Kairiri? Airini. Kairiri. Airini. Nataka niambie Airini. Wewe Kairiri, kazi yako sio kuongea politics. Kazi yako ni kwa keep quiet please. I'm end up. Order. Nataka niambie mkubwa wa majeshi ya kwamba kazi yako tangu independent mwanajeshi hajai husika na siasa. Wewe uko kwa mshahara na unakula zaidi ya milioni 3. Sisi hatuna mshahara, na sisi tuko na right ya kukosoa government kwa sababu sisi ndio tumefinywa. Hiyo kitu Ruto ndiye alikuambia ukuje tupatie message. My friend, tuko na wewe bamba kwa bamba. Ukitaka, nimesikia umepiga kule simu US ukaambia jamaa atutatuma DCI ama intelligence wakujwa ni mbadi. I'm ready. Mimi siogopi. Who is Kairiri? Kairiri ni nani? Kairiri sana pumua. Si pia mimi napumua. Sana vaa longi. Si pia mimi navaa longi. Sana kojoa. Si pia mimi nakojoa.
Sana pupu, si pia mimi na pupu. Sana lala juu ya bibi, si pia mimi nalala juu ya bibi. Si bibi yako ako na matiti, si pia bibi yangu ako na matiti. Yeye ananishindia pesa na kirauni peke yake, hakuna kunyoria. Na huyu president, nyinyi watu wa Mount Kenya ndio mlileta, na sasa mnatuambia tutanyoria. Nyamaza tuwatetee, nyamaza. Mr. Speaker, nikimalizia kwa big respect, nataka niambie maaskari wetu wa Kenya na wanajeshi, nimezungumza na nyinyi, wengine wameniambia waingie TikTok kwa kupenda kwao, wanaingia TikTok kwa sababu mshahara pia imekatwa. Nataka niambie Ruto, nyinyi polisi na jeshi mumeniambia mnangojea tu 2027 mlinde kura ya Kalonzo Musyoka ama ya Matiang'i. So mmeniambia nyinyi polisi, na msikuje kunishika. Juu nyinyi ndio mnanipea information nyinyi, na nikishikwa leo, tafadhali DCI Noordin Haji, chukua simu yangu, chunguza polisi wale wamenipigia simu, kwa sababu imesemekana Mluya, Mkamba, Mkisii, Mjaluo akiongea anafutwa kazi. Wanaweka Mkalenjin hapa kwa maidi, Wakalenjin wamejaa hapa, Wakalenjin wamejaa kwa ofisi. Ukienda hapa Buruburu, Wakalenjin. Ukienda hapa Matopeni, Wakalenjin. Idara yoyote inahusika na pesa, Ruto hataki kuweka kabila ingine. But Ruto, I want to tell you, nataka nikuassure, coming 2027, believe me, upende usipende, utume Ghairiri, usitume Ghairiri, utume sijui Noordin Haji, usitume Noordin Haji, pack and go home. Nikimalizia Mr. Speaker, for big respect, nikimalizia mimi nataka niseme nyinyi wa Kenya, katiba yetu inaruhusu watu kujieleza. Saa hii Mr. Speaker, venye tunaongea, wanafata Babu Owino bamba tu bamba, wamewacha Waluke mwenye aliiba 300 billion, wameacha Anne Waiguru mwenye aliiba. Pia Ruto mwenyewe amejisahau, alikula 700 billion. Kuna mtu mwingine akaapa Kabogo, huyu Kabogo. Hii bunge ndio kusema ukweli, kama parliament imeshindwa kuwakilisha wananchi, hata kama wewe uko kwa serikali ukileta mchezo wewe utatoka hapa mbio, sikudanganyi. Sisi kama Wakenya tunapitia maisha ngumu, na Babu Owino hata hajaiba 10 bob. Mkitaka kufuata Babu Owino, mshike Mudavadi alikula embassy, Wetangula alikula embassy ya Kenya. Mudavadi aliuza makaburi hapa Kalonzo, wewe ndio unajua. Mudavadi mpaka anauza shamba ya marehemu kuzikwa, anauza. Huyo si Mluya. Sisi Waluya tunaogopa maiti. Kama Mudavadi anaweza uza shamba ya maiti, huyo sio Mluya. Tunasema hivi, tafadhali Mr. Speaker, go and tell Ruto kama anataka corruption, yeye mwenyewe aanze na yeye ajipeleke ndani. 700 billion alikula. Na sisi kama samaki ndogo akitushika, mimi hata sasa nikuuliwa, unaona Speaker, nikiuliwa mimi nitajua Ruto ndiye ameniua, nikizikwa na mnyonga State House.
Hiyo ni siasa, order. Hiyo ndio sasa mimi napenda.